Sasa na sura yako imenawiri, hadi tabasamu limerudi, sura yako ya utoto imerudi kabisa. Naamini kwamba umezoea mazingira sasa hivi.
Yeah, mazingira nimezoea.
Naamini kwamba umejenga amani moyoni mwako.
Ndio anko.
Sawa sana, kwa sababu mara kwa mara nikija hapa jioni kutoka kazini nilikuwa natabasamu na furahi sana. Naamini kwamba yaliyopita umeshapuuzia.
Yeah, asante sana kwa msaada wako.
No, usinishukuru hivyo, ni wajibu wangu. Niambie, kipi kinakutatiza wakati huu?
Kwa sasa hivi yani kinachonifanya nawaza sana ni kuhusu biashara zangu, kwa sababu mwanzo nilipokuwa kwenye mahusiano mimi na HK niliriski sana muda wangu, mali zangu kwa ajili yake.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi sina chochote.
So kuhusiana na biashara zako, mimi nikuondoe shaka. Nitakuunga mkono, nitakusaidia ili ujipate tena. Nikuahidi kitu kimoja, kesho kukicha asubuhi mimi nitakukabidhi milioni 7 ili ujinue kiuchumi. Utafanya biashara.
Kwa hiyo bosi, leo pia unaweza kunidanganya kama huyu ni mjomba wako na sio mpenzi wako.
Wanzera, sijui kwa nini unakasirika, una panic kiasi hicho. Unamwona hapa bwana, huyu ni anko wangu. Na sisi ukaa hivi kwetu ni kawaida, sijui kwa nini umeona ubaya gani hapa.
Bosi, mimi sio mtoto mdogo na akili zangu timamu. Yaani mjomba wako ndio mnashikana mapaja hivyo usiku wa manane. Alafu kama ni mjomba wako kweli, kama unavyosema, unamgaia milioni 7 kama mpenzi wako, wakati mimi mfanyakazi wako binafsi nimejitolea miaka 3 na hiyo hela hujawahi kunipa.
Zawadi yako ni kubwa sana tena nono mno. Sawa, zaidi ya milioni 7. Haya mambo ni madogo madogo sana. Hiyo zawadi nampa kwa ajili yake yeye, anajua sababu hiyo ya yeye na HK mambo ya familia siwezi kukwambia. Hata nikisema nikusimulie hapa kwa mpaka jioni huwezi kunielewa. Hilo swala lisikutie pressure na kuomba utulie. Relax kwanza. Rachel, nenda kupumzika chumbani, tuone kesho asubuhi. Yeah, kwa mara nyingine tena Wanzera usiku usiku hivi miguu kama mpupa kimbunga, shida nini mamangu? Unatoka kila siku usiku na kuja hapa. Hasa ikitokea bahati mbaya uko njiani umekamatwa majangili majambazi wamekubaka itakuwaje?
Bosi, mimi sitaki kabisa kuongelea habari za kazi hapa. Nataka uniambie huyu msichana ni nani?
Huyo msichana sikutoelewa Wanzera. Huyu ni anko wangu. Sawa. Kwa hilo swali umesahau, tuongee mengine.
Bosi, mimi leo nalala hapa hapa. Nyumbani kwangu nimefunga mlango sirudi. Yaani tutabanana hapa hapa.
Maamuzi mazuri sana. Nakuomba nenda ukalale chumba kimoja na Rachel. Na asubuhi kukicha nakuomba kachukua ndugu yako yote walete hapa, nyumba ni kubwa sana. Utaishi hapa na mimi kuanzia leo.
Yeah. Yeah. Mapenzi ni njia isiyo na mwelekeo, nimeelewa leo. Unayemwamini ndiye anayekuchoma maini, unayemkabidhi moyo ndiye auchomaye moto na kuvunja zako ndoto.
Kwaje?
Fresh man.
Vipi, karibu mwana.
Simetulia hapo maskani. Hivi mbona umekaa kinyonge sana ni aje?
Maisha kaka.
Na kwa hiyo mwanangu, maisha lazima uhangaike, pite hivi pite hivi. Ukae sawa unajua. Niambie inakuwaje?
Kaka, mimi sielewi ndugu yako. Ndio nimekuja hapa kwako. Niangalie namna gani unaweza kunisaidia.
Yaani usiona mwanangu mimi na maisha mazuri ya. Yaani hapa mjini mwanangu natakiwa utumie akili. Si unajua? Yaani ukiwa na manguvu nguvu unaacha kijijini huko. Yaani ukija mjini kuja kwa akili. Alafu mjini bila kutafuta nini? Huwezi kutoboa. Si unajua eh? Hapa mjini utalima nini ukitaka kulima mzee? Hapa utalima lami. Lazima uwe mjanja mzee, unajichanganya nini? Sasa yaani mwanangu kusema nikupe dili, dili zangu utaziweza mwanangu.
Naam. Hapa nyumbani kwangu.
Nimepaona ni pazuri.
Okay. Nimekuleta hapa kwa sababu kuu mbili. Kwanza nikukumbushe kuhusu ombi langu kwako. Pili, masuala kama haya hatuwezi kuongelea sehemu public ambazo watu wote wanaweza kutuona na kutusikia. Nimekuleta hapa kwa heshima yako kubwa tu, nikukumbusha kwamba nakuhitaji pia nakupenda. Sasa sijui kwamba ombi langu ulifanyia kazi.
Pia ombi lako nilifanyia kazi.
Okay.
Unajua wakati natoka Saudi Arabia sikuja hapa kwa sababu ya kuwekeza tu. Mama alinitafutia mchumba. Kwa maana hiyo mimi ni mke wa mtu mtarajiwa, ingawa mwanaume wangu bado sijaonana naye. Lakini wewe pia umenivutia sana. Kwa hiyo wewe ukitaka kuanza kudate na mimi inakubidi yani uwe unaniingilia kinyume na maumbile. Hilo usinifikirie vibaya, sio kama ni michezo yangu. Ni kwa sababu tu yule mwanaume wangu atakaponioa asije akahisi kama nilikuwa namchiti. Baada ya hapo tukishaoana mambo mengine yatafuata.
Kusema kweli, yani maamuzi yako ni kama sheria, na sheria mara zote haipingwi. Basi nitafanya utakacho, na mimi sijakataa, sijapinga pia, nimekubali, nitafanya hivyo.
Basi sawa, nakupenda.
Penda pia.
Kaka, mimi mishe yote mimi napiga bro.
Unajua mimi nilivyotoka village kuja mjini hapa nimepata shida kama wewe. Si umeelewa? Nikakaa chini nikaskuti, nikakutana na washikaji nini, wakanieleza michongo nini mjini, fanya kila issue mwanangu. Lakini sasa hivi mwanangu, nikwambie kitu.
Fanya kweli basi, sio maneno tu.
Mjini ukikaa kiboya boya mwanangu, yani maisha sio poa ujue. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja afu utajua kwamba mimi hapa mjini naishi vipi. Tulia nikuonyeshe. Wewe, sio poa. Subiri nipigie mshangazi wangu mwanangu, utaniambia. Wewe nambonga mshangazi. Oh, achana na wewe, sio poa ujue.
Mimi sielewi ndugu yangu.
Sikiliza sasa, sikiliza. Akitembea anadondosha moja moja, ni mwendo wa mateka. Yaani mwanangu mimi ni balaa yani. Mambo vipi mrembo?
Poa, vipi baby, upo sawa?
Ah, niko fresh kinoma yani, nimekumiss kinoma yani. Niambie.
Baby,
Niambie baby.
upo sawa au kuna shida?
Ah, nina shida kinoma mpenzi wangu. Yaani hapa nilipo nina njaa, vyakula vimeisha ndani hapa. Yaani da, yaani kucheki kwenye friji nyama zile zimeisha, samaki wameisha. Yaani sina chochote hapa mpenzi wangu.
Na mbona baby hukuniambia tangia zamani?
Ah, si leo ndo nimefungua friji hivi, nilikuwa maki nimelala sana, nikasema nifungue friji hivi na cheki labda kuna mazaga nini, hamna kitu. Alafu sielewi tumbo linaniuma kinoma yani. Fanyie mpango basi baby.
Sawa, pole sana baby. Hapa na 700,000 cash nitakutumia.
Sanga. Ya. Nitumie basi.
Nyingine weekend nikija
Tashukuru hata hivyo baby. Basi sasa hivi mpenzi wangu, maana sielewi unajua.
Sawa, usijali, baadaye.
Okay, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante wewe.
Oa blaza. Huyu ni kwa mganga wako bro.
Sio mganga, yani hapa ni mbuli kumlomo, yani kama maneno mengi. Unajua, ukisoma mbuli kumlomo si unaelewa, yani uwe na maneno mengi mdomoni, yani unaongea yani. Alafu mtoto unakaa yani, oya, sio poa. Sasa sikiliza. Yule mshangazi na rafiki yake. Tulia sasa, kama unaleta michongo sio mimi mwenyewe nitakausha. Akija mimi ni mseti nini tujue tunafanyaje. Sawa?
Kweli?
Uzingatie kodi lakini. So anakuja hapa kodi zako hazieleweki. Zingatia kodi mzee. So yani akili kichwani kaka.
Fanyaje mwanangu? Mimi sielewi. Okonda.
Akili kichwani.
Ya, jinsi nikwambia mrembo kwamba kila kitu kimekamilika wakati wa furniture yote yamekaa ndani poa. Mabafu yamekamilika kabisa, yani hapa kuna jacuzzi, ukitaka naoga pale, ukitaka pia unaoga huku. Kuna kioo cha kizungu hapa kinawakawaka kinamulika mulika. Wanakaa hapo wajipamba, wanapendeza. Mimi nimeandaa kila kitu kwa ajili yako, japo kwa sijui kwamba tutaoana au la, kwa sababu mpaka sasa hivi sijui hatima yangu ipoje kwako. So ukitoka hapa kuna chumba namba 4 ni kwa ajili yako. Yaani kwa kila kitu kukuhusu wewe.
Tupendana sana. Hata hivyo nilikuwa nakuwaza sana.
Seriously.
Nimekufikiria sana nikaona hata nisijitese. Nije tu nilale hapa hapa.
Kwa hiyo leo umeamua nalala hapa.
Leo nitalala hapa, ikiwezekana jambo letu tuanze mapema.
Wow. Nahisi leo kutanyesha mvua ya mikate hapa.
Kama kawaida.
Wow, sasa sijui ukiolewa itakuwaje. Itakuwa mpweke sana wewe.
Kuhusu swala mimi kuolewa hata ondoa shaka. Mimi naweza kumchiti mume wangu masaa 24 kwa ajili yako.
Wow. Nahisi kwamba hapa duniani kama kuna watu wataishi maisha marefu, basi nitapiga miaka 200. Tunachelewa na wana. Tufahamu safari yetu ya farasi. Nenda mbele, wewe nyuma, naona jinsi gani unatembea mrembo.
Yeah. Yeah. Mapenzi ni njia isiyo na mwelekeo, nimeelewa leo.
Yaani akadada kaonekana kana faidi aka. Kuna cha wanko hapa sasa hivi, hakuna cha nini. Na huyu HK huyu. Yaani hapa sasa hivi inabidi nitumie akili. Huyu wanko huyu namjaza kwenye mfumo, kimaliza hata kibidi hizi mali zote nichukue mimi. Maana kuna cha wanko hapa sasa hivi wala nini? Anko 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 nini?